Wako Juma Kasim. Kwanza tukianza kuviangalia viwanja vya hapa nyumbani, lakini baadaye tutaruka na anga za kimataifa kupitia habari za michezo na burudani. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amewahakikishia wadau wa wizara hiyo kuwa atapambana ili serikali itoe bajeti ya kutosha kwa wizara hiyo. Nape aliteuliwa na Rais John Pombe Magufuli kushika nafasi hiyo huku akisaidiana na naibu waziri wake Anastasia Wambura. Beni Mwanantala na fafanuzi zaidi.
Huyu ndiye Nape Moses Nnauye. Kwa mara ya kwanza kama waziri anafika wizarani na kupokelewa na wafanyakazi wa wizara hiyo. Waziri Nape na naibu wake Anastasia wanasaini kitabu cha wageni wizarani hapo na kuanza kazi rasmi. Katika mkutano wake na waandishi wa habari, Nape amesema anatambua wizara yake imekuwa ikipata bajeti ndogo, hali ambayo inapelekea kupunguza mafanikio kwenye idara zote nne ikiwemo ile ya michezo, hivyo kutoa ahadi kwa wadau kwamba atapambana kufanikisha changamoto hizo.
Tuwawezeshe watimize wajibu wao, halafu sisi tudai mavuno ya kile tunachokitegemea kutoka kwao baada ya kuwawezesha. Kwa hiyo nachotaka kuahidi, tutabanana na serikali, bajeti iongezeke ili mambo yaende. Mimi nasoma habari nyingi sana, watu wana matumaini sana na michezo, wanatumaini sana na haya, lakini matumaini bila ya kuwekeza tutawabebesha lawama ambazo sio sahihi.
Kwa upande wake, naibu waziri Anastasia Wambura amewaahidi wadau wote kuwa atawapatia ushirikiano wa kutosha.
Niseme nitawapa ushirikiano wa hali ya juu, nitakupa Mheshimiwa Waziri ushirikiano wangu wakati wowote ule, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, ndugu zangu viongozi wote wa wizara hii, wa taasisi zote za wizara hii, pamoja na watumishi wote, wadau wote wa wizara pamoja na wanahabari.
Wizara hiyo yenye jumla ya watumishi 302 na idara 4 imekuwa ikikabiliwa na uchache wa bajeti mara kwa mara katika kipindi cha mwaka wa fedha, hali ambayo inatajwa kuchangia kurudisha nyuma maendeleo ya sekta mbalimbali kwenye wizara hiyo. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.